Cha Jiajiri. Leo hii tupo maeneo ya Tegeta Namanga. Huko tunatembelea wajasiriamali mbalimbali ambao wameona fursa na wameona ni vyema kukaa na kujiajiri ili wafanye shughuli zao. Karibu dada, ujitambulishe, ni nani na unafanya shughuli gani
Mimi naitwa Happiness Sisto Simbando. Nimejiajiri, nimefungua saluni yangu, namshukuru Mungu kidogo alichonipa. Changamoto tulizonazo ni kama tu wateja, nauza soda, maji, tunatengeneza nywele, tunasuka, tunaweka dawa, tunatinda nyusi, tunaseti, huduma mbalimbali zinakuwepo.
na una muda gani tangu uanze hii kazi unaofanya? Miaka mingapi takriban?
Mimi kama mimi wakati nimeanza, nilianza na kuajiriwa. Nimefanya kama sio chini ya miaka 10 kwa kuajiriwa.
Kwa kuajiriwa.
Nikatoka kwenye ajira, nikawa nakodisha vyombo vya watu ndani ya miaka kama 4. Nikatoka hapo ndo nimeingia kwenye kuanza kujiajiri mwenyewe.
Miaka mingapi sasa?
Sasa hivi na miaka 2 tangu nijiajiri.
Kwa hiyo una kama miaka 16 tangu uanze kazi ya saluni.
Ndio.
Na unadhani nini malengo yako? Tumeona umeanza kuajiriwa, baadaye umekodisha vyombo, baadaye umeanza kujiajiri mwenyewe. Una malengo gani kwa siku za usoni?
Na malengo ya kwamba niwe na saluni kubwa zaidi ya hii, na pia nitafungua biashara nyingine. Sitaki kukaa na biashara hii tu.
Biashara nyingine.
Yaani nataka nikisha simamisha hii, sababu huwezi kusema utafungua biashara mbili kwa wakati mmoja. Lazima usimamishe ile ulionayo kwanza. Nikishasimamisha hii nikaona imesimama vizuri, tuna uwezo wa kuweza kumwajiri mtu, nikamwacha mtu, mimi nikaenda kafungua biashara nyingine, nikaendelea na biashara nyingine, nikasimamisha ile ambayo nilioifungua kwa sababu bado ni mpya.
Na mtu leo anakuangalia mtazamaji, naye anatamani kuanzisha biashara ya saluni. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamweleza ili kumpa moyo?
Mimi nitakachoweza kumweleza kama ameajiriwa, asikate tamaa, apambane na changamoto za duniani. Anachokipata kile kidogo awekeze. Atanunua dryer moja ataweka, akipata mshahara atanunua stima ataweka.
Una miaka takriban 16 sasa katika ulingo huu wa saluni.
Ndio.
Je, inawezekana kuna mtu anakuangalia anatamani naye apate huu ujuzi. Je, ikitokea mtu anahitaji kujifunza, anaweza kuja kujifunza, na kama inawezekana ni kwa utaratibu gani?
Mimi niko tayari kumfundisha mtu yoyote yule. Na mimi na moyo wangu wa kipekee niseme, sijielewi. Kwa sababu mimi nilipitia changamoto kufundishwa kwa ajili ya ada, waga sipendi itokee changamoto kwa mtu mwingine. Mimi mtu anakuja tunaelewana, namfundisha. Yeye kama ataona ya kwamba hey, pale nilijifunza nikapata mafanikio, labda naweza nikampelekea zawadi ya kitu fulani, sawa. Au yeye kama ataona jamani, nimefundishwa hapa, labda nitoe hata kiasi fulani nimpe huyu mama dada, sawa. Lakini mimi nilipata changamoto kubwa sana ya ada. Sitotaka ni sababu hali ya sasa hivi tunavyoielewa ya Tanzania, sio kila mtu mwenye uwezo. Alafu mtu anatamani sana ajue mambo, ajifunze mambo ya saluni, lakini anajikuta anakwama, hana uwezo.
Hana uwezo.
Sasa unakuta kitu kama kile unamkwamisha mtu. Wewe uliye na huo ujuzi msaidie mwenzako ili naye apige hatua. Sababu ipo siku kama hata kulipa yeye, Mungu atakulipa. Kuna uzao wako pia utakutana nao, huwezi kujua mtoto wako atakuja kusaidiwa na nani. Ndio hicho tu. Kwa hiyo mtu yote anayehitaji kufundishwa anajiona kwamba hana uwezo, mimi niko tayari kumfundisha. Lakini ninachosema kwamba wasichana wangu wasizidi wawili tu basi.
Asante, asante sana. Ndugu mtazamaji, bila shaka umemsikia dada Happiness. Yeye ni fundi wa masuala ya saluni. Umemsikia anasuka, na seti, wanatinda nyusi. Yuko maeneo ya Tegeta, mtaa wa Namanga, kuelekea Kondo. Ukitaka huduma nzuri,